Huyu ni Mheshimiwa Kassim Sawa Tandaza, nikiwa nimeandamana na Mheshimiwa Tumaini Mwachaunga. Sasa ni wao wenyewe na wao wajitahidi waonyeshe kwamba ni kweli wanaweza kujimudu. Kuna mikataba ambao watakuwa wanafanyiwa, wale wawili ni watoto wa shule. Moja jambo lao ambao tumekubaliana na Bandari ni kwamba watasimamia masomo yao wakiwa shule, ili hali wakiweza kuwapatia nafasi ya kucheza, lakini masomo yao wataweza kuwasimamia. Na wale ambao hawako shule wataweza pia kusimamiwa maisha yao, na katika ile mikataba watakuwa wanapata ruzuku, watakuwa wanapata mshahara kwa sababu tayari watakuwa kazi yao ni kuchezea ile timu, na saa hizi ligi zinaendelea, kila wakati watakuwa wako na michezo. Ni malengo yangu kwamba mwakani tutaweza kufanya hii ligi tena mwaka huu, na tutaweza kupata wafadhili zaidi, tutaweza kupata mashirika zaidi, sio tu Bandari, lakini hata zile timu zingine, klabu zingine kubwa kubwa ambazo zipo ziweze kutuchukulia wasichana wetu, manake talanta ipo. Ile iliyokuwa inakosekana ilikuwa ni ule nafasi ya kuonyesha ile talanta. Kama kwa mara ya kwanza tunaweza kupeleka watatu, na ilikuwa ni wawe watano, lakini kulingana na sheria za FKF ikawa sasa hawezi kusajili zaidi ya watatu, lakini tayari kuna wawili ambao walikuwa pia wao wamequalify kwamba wangeweza kujiunga, lakini unajua wao wanatafuta katika mpira, unatafuta defense, unatafuta winger, unatafuta midfield, unatafuta goalkeeper. Taratibu hizo ndio wakaweza kusajiliwa watatu, lakini tuna imani na mimi nina imani mwakani tutaweza kuweza kuleta mashirika mengi zaidi, kuleta klabu kubwa kubwa nyingi zaidi za wasichana, ili watu wetu waweze kupata ajira kupitia talanta zao. Kwa hivyo sisi tulioko wa Kwale, hasa hapa Matuga, tunatambua hivyo vipaji, na nikiendelea mbele mwaka huu ninajenga kitengo fulani special cha sports. Tumeweza kununua tayari ardhi kupitia ofisi yangu ya CDF, na tuna imani tunajenga shule, lakini tunataka kuweka viwanja vya basketball, viwanja vya rugby, viwanja mpira, viwanja vipo, lakini kuna hizi taaluma zingine, na kwa mara ya kwanza katika ile ambayo tumetengeneza tunajenga swimming pool ambayo tunafahamu kwamba katika kaunti yetu ya Kwale hakuna swimming pool ya umma ama hata shule, hakuna shule ambayo ina swimming pool. Kwa hivyo kwa upande wa hizi michezo sisi naona tutaweza kuonyesha na kuonyesha wazazi, kwa sababu na imani wako ambao wana talanta ya swimming. Swimming pia huenda mpaka viwango vya kimataifa, lakini hawajitokezi kwa sababu hakuna mahali pa kufanyisha mazoezi. Rugby, basketball, netball, hayo ndiyo malengo yangu ambayo tutafanya, na tunaanza mwaka huu kujenga hivyo viwanja vya kitaifa ambavyo vitakuwa vinaweza kukuza talanta sio tu ya wavulana, lakini hasa kama unavyosema madada zetu ambao kidogo walikuwa wamebaguliwa. Maana yake ni kubaguliwa tu, sio kwamba hata hawana talanta, kidogo walikuwa wamebaguliwa, lakini wakati wa kubaguliwa umeisha, tunaenda nao bumper to bumper.
Leo tulikuwa tunataka kuprove watu that our team it's a club na tuko na hizo procedures za kufuata players. So tulibahatika kupata two players from Diani Queens kwa area ya Mheshimiwa Tumaini MCA area, na nashukuru tumekaa tukaongea tukasikizana kwa uzuri, ametupatia players and tumempromise hatujachukua players kwenda kuweka bench, tutakuwa tunamfanya anavuka ferry daily kuja kuona game zao. Na all in all, our club is just to nurture the talents, to support the girls. I've been a player, I know what they pass through. So in my life I want to do it as a footprint in these girls, to be like a stepping stone to them.
Sisi tuko katika mstari wa mbele ku make sure kuwa the girl child pia amepata the opportunity ya kuweza kucheza na kuweza pia kusoma, na ndio maana tumekuja hapa, na sio mara ya kwanza ama ya mwisho. Tutaendelea kuja That is why tumeorganize on Wednesday tutakuwa na friendly na hapa hapa Kwale, so that these girls wakuwe pia kama motivation kwa wengine wale ambao watakaona wakicheza na wajue kuwa kwa vile tutakuja pia kuwavalisha jezi yetu pia tukiwasainisha kabisa mkataba wetu. So tunajua ita motivate other girls because ukiangalia wengine wako mpaka grade 8, so tunajua in the future kutakuwa na generation ya players wa teams.
Hemu yangu kwamba hawa watoto sio kucheza tu hapa Kwale, waende kwa hizi timu ziko Premier, waingie national team, waende nje. Sababu gani? Tunataka hizi vipaji za Kwale zionekane. Kuonekana kwao ni sisi wenyewe tuungane, tushikane mikono, tutengeneze hao wasichana wazidi kusonga mbele.
Oh, eh. Tandaza Trust Women League. Matuga yanawiri, vipaji viko salama, anaongoza vizuri, twa enjoy sana. Nimeshindwa kufanya siri, mwenzenu leo nasema, atuhudumia kweli, Tandaza ndo lake jina niwaambie. Yupo ng'ari ng'ari, vipaji kuvienua, huduma kila mahali, miradi imeenea, wala siye wajeuri, mazuri
Wale wageni ambao tumeambatana nao, nitawaomba mnisaidie katika zoezi hili.
wambea usharishari wote.
Nitachukua fursa hii basi nimkaribishe mgeni wetu wa heshima kwa siku hii ya leo, Mheshimiwa Tumaini, aweze kutupatia nasaha yake na kutufungia shughuli hii ya leo na kuwaombea tuweze kurudi majumbani salama na tuweze kunawiri zaidi. Mheshimiwa, tafadhali nakupa fursa uweze kufunga shughuli ya leo kama chief guest.
Dada zangu ambao mko hapa, tutie bidii, na viongozi wako tayari na nyinyi, na wale ambao wameweza kusimamia kuna kufanikisha jambo hili pia tunataka kuwapatia kongole na tuendelee kushirikiana. Kwa hayo mimi nasema asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki, kila mtu aende salama.
Ah, ah.